Tuelekee mahakamani sasa ambapo kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amehukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kukaidi maagizo ya mahakama. Katika uamuzi wake, Jaji Lawrence Mugambi alimwagiza Masengeli kujiwasilisha kwa kamishna wa magereza kutumikia kifungo chake, la sivyo waziri wa usalama ahakikishe amehudumu kifungo hicho. Jaji Mugambi hata hivyo amesitisha hukumu hiyo kwa muda wa siku 7 kumruhusu Masengeli kufika mahakamani kujitetea.
You are in this bench.
Baada ya kupatikana na hatia ya kukaidi maagizo ya mahakama mara 7, Kaimu Inspekta Jenerali Gilbert Masengeli amepewa hukumu ya kifungo cha miezi 6 kwa kosa hilo.
Gilbert Masengeli is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison.
Hata hivyo, Jaji Mugambi alitoa agizo la hukumu hiyo kutekelezwa baada ya siku 7, kutoa nafasi kwa Masengeli kufika mahakamani na kuelezea waliko ndugu wawili, Jamil Longton na Aslam Longton, na mwanaharakati Bob Njagi waliodaiwa kutekwa nyara na polisi mwezi jana.
The Acting Inspector General of Police can redeem himself and comply by availing himself before this court in person to answer to the issues he has been avoiding. In default, the sentence shall automatically become effective.
Ni hukumu iliyoungwa mkono na mawakili wa LSK waliowasilisha kesi hiyo mahakamani.
We are proud that this case will set a precedent for all public officers who hold those offices on behalf of the Kenyan people, that they have a duty to comply with court orders.
Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tena tarehe 19 mwezi huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.